Yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mwekezaji huyu anafanikiwa. Umeongea vizuri sana kwamba ifike mahali kijengwe na kiwanda hapa. Kinajengwaje kama hakuna wawekezaji? Hata wachache waliopo tena Waha, Abanyabuha wakija hapa wanakutana na migogoro kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Mzungu atakuja hapa? Watu wako huko kwenye vijio vya kahawa kila siku wanazungumza siasa za mwekezaji. Mwekezaji mwenyewe, uwekezaji ndio huwa vigari vichache hivi. Unaanza na mdogo, mdogo ataleta wakubwa. Nilitaka niwaombe, uwekezaji mahali popote mnapouona unatokea, hauwezi kutokea kama nyewe wenyewe ndani hamna ushirikiano. Na kuna watu wengine hajawahi hata kufika hapa, ila yuko Kagerankanda, yuko Makere, anazungumza mabaya ya mwekezaji. Na bahati mbaya unakuta na wenyeji wa Kagerankanda kwenye vijiwe hivi wanasema eti bwana ulishawahi kufika? Wanasema tu. Nimeona wawekezaji wengi, huyu kijana huyu anajaribu. Kazi yetu sisi ni kumsukuma afanikiwe. Na yeye amezungumza barabara ile kama amefanya commitment lazima ijengwe. Kama amefanya commitment ya madarasa lazima yajengwe. Na amezungumza mwezi wa 8 huu barabara inaanza kuchongwa, tumpe wakati, kwani dhambi iko wapi? Mimi angesema kwa kweli mimi siwezi kujenga, ningemwambia uliwahi kuahidi mwenyewe, jenga. Madarasa yajenge. Madarasa ni shilingi ngapi? Madarasa mawili milioni 46. Injini ya ile gari moja ni shilingi ngapi? Dola 26,000 ni milioni 50. Kwa hiyo ukiona mtu ana vifaa vyote hivi huwezi kumhukumu kwa madarasa, hata kuyaweka hapa yakaja. Jamani, mimi napita kila mahali watu wanasema tuletewe wawekezaji. Basi tutamhamisha tumpeleke kwingine ambako watu wako tayari kupokea watu. Lakini asihukumiwe akaonekana mbaya, mtu mharibifu, mtu mwenyewe rahimu wakati wa kujuvu. Nimewaona watu wengi wawekezaji wageni wanaheshimika kuliko wenyeji. Niwaombe sana watu wa Kigoma, mkiona muha mwenzenu anaenda mbele, msukume. Watu walioendelea, ukiona mwenzio anapanda juu, unamsukuma aendelee juu. Akiwa huko atatikisa hata embe litadondoka, tutaokota tulio chini. Shida yetu sisi, aliye juu tunarusha kamba, tumroe mguu, tumshuke, tufanane hapa chini kabisa. Akitajirika mmoja anakuwa adui. Tunataka wote tufanane kwenye kijiji. Mradi huu utakapokuja kuwa mkubwa, kinataka kujengwa kiwanda cha simenti Kasulu, wawekezaji wapo. Mheshimiwa Rais ananielekeza, tafuta maeneo ya watu kujenga kiwanda, tujenge kiwanda cha simenti. Kikijengwa kiwanda cha simenti hapa Kasulu, raw material ni hii hapa. Kiwanda hicho kikijengwa hapa, bei ya simenti itashuka, haitakuwa bei sawa na ile mnayonunua kutoka Tanga, haiwezekani. Anze nani? Wanaanza wadogo. GGM mnayoiona walianza wachimbaji wadogo, Bulyanhulu mnayoiona walianza wachimbaji wadogo. Wenzao waliungana wakasema jamani, tusukumane twende mbele, mgodi mkubwa ukatokea. Sasa Baregere anaitwa Baregere, na Baregere ni jina la Kiha. Angekuja Brown Corin. Jana tulikuwa kule inaitwa wapi? Kaparaguru kule. Kuna mzungu yuko kwa kaa ndugu yangu. Mzungu yuko kule. Maneno matupu, hakuna lolote. Toka mwaka 2009 ni vizungu tu. Na kuna wananchi kule wamepanga, wanasema sasa mheshimiwa waziri, huyo mwekezaji ni mzuri. Na wauliza mzuri kafanya nini hapa? Hana lolote. Barabara imemshinda kilomita 11. Mzungu kutoka Australia. Yeye kule halaumiwi. Mswahili muha umunyauha alihano. Yeye barabara ya kurekebisha hapa ameshakuwa mbaya, tunafunga mpaka na njia. Mzungu tunapiga na makofi. Sisi wa Afrika tuna nini?
Naomba nianze kwanza la barabara. Ni sahihi kabisa, kwa sababu tunapitisha magari makubwa, kuna uharibifu wa barabara unatokea. Na kwanza watambue sisi tunavyoongelea hapa ni kampuni yetu ya Life Business. Hapa tulikuwa tuna wawekezaji wawili. Sasa kuna barabara hizo za ya pembeni huko ya mtu mwingine, huku sisi ni Life ambayo barabara yetu ni tuliyokuja nayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nafurahi mwenyekiti yupo hapa. Hii swala la barabara, Mheshimiwa Waziri, mimi nilitaka kuijenga kabla sijaanza kufika. Huyu mwenyekiti yupo hapa shahidi. Wananchi wakazuia. Walizuia kwa sababu eneo mipaka iliyopimwa barabara ilipokuwa inataka kupita sipo ambapo nimeonyeshwa nitengeneze.
Mwenyekiti nikamfuata, akaita kamati yake ya ardhi tutengeneze utaratibu wa barabara. Barabara inapotaka kupita kulikuwa kuna kibanda cha uwekezaji cha unga. Kamati kaniambia mimi nivunje, nikamwambia hiyo biashara kwanza hapa ni nyumbani, mimi ni muha mwenzenu, biashara ya kumvunjia mwekezaji mwingine sifanyi. Barabara si inapita hapa, vunjeni nyie. Ndio mpaka kaja mkuu wa wilaya akavunja. Ila nitoe tu hii rai kitu kimoja. Tulikubaliana maji yakauke na mkandarasi tulishamlipa 30%. Tarehe 14 mwezi wa 8 mkandarasi yuko hapa na alishalipwa, na ni kampuni ya Kasulu ambayo ndio imetengeneza hizo barabara ya Bwana Idi, na tushamlipa 30%.